Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, na mpira umekwisha, dakika 90 zimekamilika. Simba wakitolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa aggregate 3-4, lakini hii leo akishinda 3-0, ambayo akifungwa mawili John Raphael Bocco na moja la Chota Chama Clatous. Dimba Benjamin Mkapa, mashabiki wanapungia makofi. Bruce Bvuma yeye akimshukuru Mungu. Shabiki wa Simba ikiwa shabiki wao wanalia kwa uchungu, lakini wakishukuru. John Raphael Bocco ndio hivyo.
Nisema kweli Simba wamecheza mpira hivi.
Shomari Kapombe naye yuko chini. Haya, kutoka uwanja Benjamin Mkapa sina la ziada.
Ah.
Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, hadi wakati mwingine.
Sasa anamsubiri mshindi baina ya mechi baina ya Wydad Casablanca dhidi ya MC Alger.
Cheki position.
Takwimu za mchezo, umiliki wa mpira 63 kwa 37, Simba wakipiga mashuti 32, 10 yakilenga lango katika mchezo. Salama, ulikuwa ni mchezo wa aina gani kusema kweli?
Ya, ulikuwa mchezo wa jasho na damu kama vile ambavyo mwalimu Didi Gomez alizungumza kabla ya mchezo, kwa sababu yes, walicheza kama wanaume zaidi na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea, ijapokuwa bahati haijawa kwa upande wa Simba.
Kucheza kiume zaidi kama wanaume.
Wametengeneza nafasi nyingi sana tena za wazi ambao kama wangeweza kutumia au kutulia wangekuwa na kaunti zaidi ya magoli haya matatu ambao wamefunga. Lakini kitu kikubwa zaidi kwa upande wa Simba ni wanapiga hatua, yani wanaendeleza, wanatolewa kwenye mashindano lakini wanaendeleza rekodi ambao walikuwa wameanza kuiweka tangu msimu 2018-19.
Mamelodi katolewa. Mamelodi. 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 Katolewa. Al Ahly kapita.
Ni tangu ule msimu Simba hajawahi kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Angalia.
Tafsiri yake ni kwamba utaambulia sare ama suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kumfunga Simba itakuwa ni ngumu, kitu ambacho wameweza ku maintain hiyo status na leo ameondoka na clean sheet, lakini amepata magoli matatu ambayo yamekuwa hayana faida.
Wydad Casablanca kapita ngapi?
Vinginevyo ulikuwa ni mchezo mzuri lakini mgumu sana wa Kaizer Chiefs. Unajua mwalimu Gavin Hunt alichokuwa anakiamini yeye ni kutengeneza mazingira ya kwamba asichezee sana mpira, lakini pia aende na mpango mkakati akapate goli, kitu ambacho kwenye hii mechi Simba alikwenda kufanya mpango mkakati katika mazoezi, akaweza kuzuia ile mpira ambao alikuwa anaipiga. Kona nyingi leo wamepiga Kaizer, lakini Simba ameweza kuzuia kwa maana ya yale makosa ambayo aliyafanya, wameweza kuya capitalize na kufanya clean sheet leo. Lakini jambo pekee ambalo nafikiri Kaizer hata kama wamefuzu katika hii hatua, basi wataondoka wakisema kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa Simba inakuwa ni mtu tofauti sana. Inakuwa ni timu ngumu mno kufungika, timu ngumu mno kuamini kwamba haiwezi kufanya chochote katika ardhi yake ya nyumbani.
Aida, ni mwanzo wakati tuna build up ya kwanza kabisa, wakati tunaangazia tulimzungumzia Baskuka alisema magoli, kupata magoli mengi yanatokea kadiri ya mambo alivyokuwa anakwenda, ndivyo ambavyo hata ukimwangazia mwalimu Gavin Hunt aliamua kutoa mastriker wote, Leonard Castro akamtoa Sami Nukovic, akaingiza viungo wa kabaji pamoja na mlinzi Mfelele Anthony Akumu kutoka Kenya pamoja na Willard Kasande. Jahazi lilikuwa linaelekea huko sasa.
Kulikuwa na goli hapo.
Kwanza it's finally over.
Mugalu
Uliniuliza mwanzo wakati tunaanza kufanya build up, nikakwambia haijaisha mpaka pale ambapo mwamuzi atapuliza kipenga chake cha mwisho.
kumtoa hapo amepikaje bwana?
Sasa hivi nakiri kusema imeisha mara baada ya kuona mwamuzi Pacific kutoka Burundi amepuliza kipenga chake cha mwisho. Of course mabadiliko ambayo nikianza mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu Gavin Hunt ni mabadiliko ambayo yalidhihirisha kile ambacho nilikizungumza hapa before. Pia nilisema hii ni mechi ambayo kipaumbele cha kwanza cha mwalimu Gavin Hunt kwenye huu mchezo ni kuja kuhakikisha analinda uongozi wake wa goli 4.
Unaona alivyochezea. Mashabiki wengi walikuwa hawajasimama, yani walikuwa washakata tamaa. Mashabiki wa Simba walikuwa washakata tamaa.
Kipaumbele cha pili Kilikuwa ni kuja kulinda uongozi wake wa goli 4.
Nasema
Kipengele cha tatu ilikuwa ni kuja kulinda uongozi wake wa goli 4. Kwa hiyo by the time anafanya ile hesabu ni tayari Simba alikuwa ashapata goli la pili. Kwa hiyo tayari ule mlima Simba alikuwa ashaanza kuupanda. Sasa kitu pekee ambacho mwalimu Gavin Hunt alikuwa angeweza kufanya ni kujaribu kuongeza watu ambao watakuweza kwanza kuongeza solidity kule nyuma.
Simba kamweka dawa nini? Si ilikuwa tuende hii.
Wamtaja Kasande, wamtaja Anthony Akumu, hao wote naturally ni defensive minded.
Yes.
Kwa hiyo ongezeko lao kwenye timu ilikuwa ni kuja kuongeza ugumu kwenye defense, kwa sababu tayari Simba walikuwa wanaonekana kuwashambulia sana na walikuwa wanafanikiwa kuweza kufungua ule msitu wa defenders wa Kaizer Chiefs. Kwa hivyo ilikuwa lazima waongeze watu wawili ambao watakuja kwanza kuharass viungo washambuliaji wa Simba kutokea juu kabisa huku. Ndio maana akamuingiza Kasande, akamuingiza Anthony Akumu.
Ila CAF wameona kama kabumbu tunayo.
Lakini bado mbali na kuwa alifanya mabadiliko, of course walifanikiwa kuweza kuupoza mchezo kiasi fulani, kwa sababu Kasande moja kati ya strengths kubwa yake ambayo yuko nao ni kiungo, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana kuhold mipira, kumiliki mpira. Kwa hiyo akawa ameongeza utulivu kwenye timu, lakini bado Simba ile hanga ambayo waliingia nao kwenye huu mchezo ikawa inaendelea kuwasukuma na wakafanikiwa kupata goli la tatu ambalo bahati mbaya pia walikuwa wana uwezo wa kufunga magoli mengine hata matatu kwenye huu mchezo kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo ni siku ambayo Simba wametolewa kwenye mashindano, kwenye siku ambayo hawakustahili kutolewa. Yaani ukitazama performance ya Simba kwa hizi dakika 90, dominance ambayo walikuwa nayo, idadi ya nafasi ambazo walitengeneza, walideserve kufunga zaidi ya magoli matatu kwenye huu mchezo, lakini bahati mbaya siku haikuwa upande wao. Utulivu, of course ni mechi ambayo unaweza ukawasamea washambuliaji kwa sababu ni pressure ambayo walikuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana, na bahati mbaya kwao walikuwa wanacheza huku wakikimbizana na muda. Kwa hiyo pressure ikawa inaondolea utulivu wa washambuliaji, ndio maana kuona kuna baadhi ya nafasi ambazo kwenye mechi za kawaida yani ilikuwa ni ngumu kumuona Morrison anafanya maamuzi kama haya, ilikuwa ni ngumu kumuona John Bocco anafanya maamuzi kama haya, lakini leo hii kwa sababu ya pressure, mahitaji ya mchezo yakawa yamewafanya kuondolea ule umakini na kufanya kushindwa kuzibadili nafasi nyingi ambazo walitengeneza kwenye mchezo, na pengine mimi bado nalia na ile handball, clear handball ya Matoa kipindi cha kwanza, ambayo nadhani kama mwalimu muamini mwamuzi Pacific angetoa pengine ingeweza kuwa na impact kubwa sana kwenye performance ya Simba second half.
Yaani nchi timu za South Africa zinacheza mashindano moja Al Ahly moja
Ni Aidan Mlimila akiweza kuhitimisha kutokana na uchambuzi wa mchezo baina ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo Simba akipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini yakiwa yanamtoa sasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Shukrani sana Salama Ngale Majeje, hakika kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, ama
Ya kabisa, nilizungumza mwanzo kwamba kama kutakuwa kuna mtu ambaye atacheka, atakayecheka mwisho basi atakayecheka zaidi. Bila shaka Kaizer anacheka japokuwa amecheka kwa machungu ama yani amefanya kazi ngumu sana, alafu hata kicheko chenyewe yani hakina nguvu wala hakishawishi mtu mwingine acheke.
Kwa hiyo nani anacheka? Nikajua labda wale wengine uwanjani ambao wanacheka kweli kweli.
Simba leo anacheka, Simba anacheka, lakini
Kuna watu nilikuwa naona upande wa pili wanacheka.
Yani unajua kuna kitu kimoja.
Simba anacheka upande mmoja, upande mmoja analia.
Unajua kuna kitu kimoja. Simba alichotakiwa kufanya ni hiki ambacho amekifanya. Kwanza ashinde. Alafu masuala ya kupindua meza ingekuja kadri mnavyozidi kusogea, ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa Simba ameshinda, furaha kwa mashabiki. Simba ameshinda, amelinda heshima yake ya uwanja nyumbani. Hayo mengineyo ni mengineyo zaidi.
Lakini ukitazama nyuso za mashabiki pale uwanjani hakuna ambaye alikuwa anafurahi. Kwa hiyo hakuna, of course ni matokeo ya ushindi ambayo hayajaleta furaha kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Yeah, sure. Ni yale ambayo ya Udisongo na Simba.
Yaani ni ushindi ambao yaani unashinda lakini haufurahii matokeo.
Kuna haja kupiga dawa.
Okay.
Yes.
Sawa, ni Aidan Mlimila pamoja na Salama Ngale, shukrani sana. Lakini kumbuka mchezo mwingine kati ya Mamelodi dhidi ya Al Ahly, mchezo umemalizika kwa Mamelodi kupata sare goli 1-1 na hivyo kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jumla ya matokeo ya magoli 3-1. Hapo baadaye ni robo fainali mbili, Esperance de Tunis dhidi ya CR Belouizdad, wakati Wydad Casablanca dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utaonyeshwa hapa majira ya saa 1 usiku ndani ya ZBC2. Tanzania, Simon Happy God Msuva akiwa anatupa karata yake nyingine. Mimi naitwa Saidi Salim Msumi, nikutakie mtazamaji mwema ZBC2, wema unaoendelea. Hakika ulikuwa ni wema unaoendelea.